Matumaini yangu kwamba uko salama na uko vizuri sana. Karibu sana popote pale ambako upo. Najua unalifahamu vizuri sakata la Bernard Morrison pamoja na Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye naye pia ameingia kwenye mkumbo wa Bernard Morrison ama sakata lilokuwa likimkabili na kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu ambayo maamuzi yake nayo pia ni muhimu na yanasubiriwa sana kuhusiana na kile ambacho kitachukuliwa ama kitaweza kufanyiwa maamuzi kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Mambo pia yako bayana kile ambacho kinaweza kikafanyika juu yao, kwa sababu kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kuhusiana na pambano la Machi 8 ambalo wote wawili ni wachezaji muhimu na huenda mmojawapo endapo kama maamuzi yatafanyika kabla ya tarehe hiyo, manake ataweza kukosekana katika mchezo huo, kitu ambacho kimeanza kuibua wasiwasi katika maeneo mbalimbali. Karibu ni kufahamishe kanuni, taratibu ambazo huenda zikatajwa zikawa ni sehemu mojawapo pia kukuondoa wasiwasi, lakini pia kufahamu ukweli nini ambacho kinaendelea. Kama vielelezo vikiwekwa mezani, kuna mshtuko mkubwa unaweza kuwakumba mashabiki wa Young Africans na Simba wiki ijayo. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF inakutana na wachezaji wawili Jonas Gerard Mkude wa Simba na Bernard Morrison wa Yanga. Nyota hao wanadaiwa kufanya makosa ya utovu wa nidhamu kwenye moja ya mechi zao za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako Mkude alimpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United Ali Kombo, wakati Morrison alifanya kosa kama hilo kwa Jeremia Juma wa Prison. Kamati hiyo ambayo walikumbana na faini nzito, Morrison ndiye alianza kupelekwa kwenye kamati hiyo mara baada ya kamati ya saa 72 kubaini kwamba kosa lake linapaswa kupelekwa kwenye kamati hiyo ya nidhamu. Kwa upande wa Morrison ni zaidi ya wiki tangu apelekwe kwenye kamati hiyo, wakati Mkude bado siku yake ya moto, ingawa kuna sintofahamu kuhusu kamati hiyo kukutana, ingawa kwa ugumu wa kufahamu ni siku gani kamati hiyo itakutana. Chanzo kutoka ndani ya shirikisho hilo limethibitisha kuwa wiki ijayo watakutana kwa ajili ya nyota hao, endapo kamati hiyo itakuwa ama itakutana mapema wiki ijayo, na kama nyota hao watakuwa na hatia basi watakosa mechi tatu kwa mujibu wa kanuni ya 38 ya VPL kifungu cha 5 ibara ya pili ambacho kinaeleza kwamba mchezaji akibainika kupigana, kupiga kabla, wakati wa mchezo au mara baada ya mchezo kumalizika atafungiwa michezo isiyopungua mitatu na faini ya shilingi 500,000. Kwa maana hiyo, Mkude na Morrison wakibainika kuwa na makosa hayo basi watakosa mechi tatu ikiwemo ile ya watani wa jadi Simba na Yanga. Morrison amekuwa mhimili mkubwa ndani ya Africans tangu aliposajiliwa na anacheza mechi zote kwenye kikosi cha kwanza kutokana pia na umuhimu wake katika kuasisti kama alivyofanya pia kwenye mchezo dhidi ya Alliance ambao Young Africans wamefanikiwa kushinda mabao 2-0, jambo ambalo kama atakutwa na hatia itakuwa ni pasua kichwa kwa mashabiki wa Young Africans na benchi zima la ufundi kuweza kuamua kubadilisha maamuzi yao waliokwisha kuyafanya, lakini pia mipango yao kuelekea katika pambano hilo. Na amekuwa mchezaji tegemeo hata atapozungumza ofisa mhamishaji na ofisa habari pia, namzungumzia Anton Ugas mara kadhaa, miongoni mwa wachezaji ambao wanawapa kipaumbele kutokana na umuhimu wake katika kikosi hicho cha Wanajangwani kwa siku za hivi karibuni na wakati mwingine wowote ule ambako Simba kupitia kwa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa imeonekana kutoshtuka sana kinachoendelea, huku wakisisitiza wanategemea TFF itende haki. Kocha wa zamani Young Africans Kennedy Mwaisabula yeye amesema Young Africans ndio itakuwa na pengo kubwa kutokana na aina ya uchezaji wa Morrison ukilinganisha na Mkude ambaye kuna wachezaji wa kuchukua nafasi yake. Simba pana unafuu fulani kwa sababu kuna wachezaji wengi wa kucheza nafasi ya Mkude. Ile Young Africans ni Morrison.
Tu pengo lake ambalo haliwezi kuzibwa na Mrisho Khalfan Ngassa wala Deus Kaseke. Mechi kama hiyo wapenzi wanahitaji kuona vikosi hivyo vikiwa vimekamilika, alisema Mwaisabula mara baada ya kuweza kumuuliza. Naye mchambuzi wa soka nchini Ali Mayai Tembele, Morrison ana majukumu mengi uwanjani, analazimisha mashambulizi muda wote, anakuwa analeta presha kwa wapinzani, ila kwa Simba hawana hasara kubwa. Mfano, kocha akicheza mfumo wa 4-3-3, Gerson Fraga anaweza kamudu nafasi ya Mkude, hivyo kwao sio hasara kubwa kama kwa Young Africans. Maneno ya Ali Tembele ambaye pia ni shabiki, wanafahamika shabiki lelia wa Young Africans, ambaye kwa kiasi kikubwa yeye anadai upande wa Simba watakuwa hawana hasara kubwa kama hasara wanaoipata Young Africans kwa sababu ya aina ya mchezaji wa Bernard Morrison na uchezaji wa Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akitumika kama kiungo peke yake na ametoa msaada mkubwa sana kwa eneo la ukabaji la wekundu hao Msimbazi Simba, licha ya kwamba wachambuzi wetu hapa wanaeleza kuhusiana na kutokuwa na pengo kubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ukweli ni kwamba kutakuwa na pengo kutokana na kikosi wanachokutana nacho, aina ya mchezo unahitaji mchezaji mwenye utulivu wa kutuliza pressure kama Mkude, kama Nyoni na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo nadhani kama maamuzi yatafikiwa vizuri kuhusiana na kile walichokifanya kama utovu wa nidhamu waliofanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara United, lakini maamuzi yaliyofanyika ya Bernard Morrison ambaye yeye pia alifanya kwenye mchezo wa Tanzania Prison, ambako yeye kiwiko chake nadhani hatia yake ama kosa lake liko moja kwa moja. Wakati huo anafanya hivyo ni kwamba alikuwa ama mpira ulikuwa hauendelei, ulikuwa umesimama na mwamuzi akiendelea kufanya tathmini yake. Ndio mara baada ya kufanya tukio hilo wakati akinywa maji, kitu ambacho kilionekana sio cha kiungwana, na maamuzi yakachukuliwa na hivyo amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba kwa sababu amepelekwa vipindi viwili tofauti, ni kwamba huenda maamuzi ya Mkude yakachelewa kama ambavyo taarifa yake pia ilichelewa, lakini pia michezo ilikuwa tofauti. Mchezo wa Biashara United na Simba ulichezwa hivi majuzi tu ambako Simba alishinda goli 3-1. Lakini mchezo dhidi yao na Young Africans na Tanzania Prison ni mchezo ambao umepigwa kitambo kidogo, na ndio maana taarifa za Morrison zilipelekwa kwa muda huo. Sidhani kama hukumu yao itakuwa ni ya muda mmoja ama watafanyiwa hukumu kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo tunasubiri kuona maamuzi gani yatafanyika na kamati hiyo ya nidhamu kupitia shirikisho la soka nchini, yani TFF, kwa kuamua maamuzi yenye haki ambayo yatakuwa na mantiki, lakini pia yatakuwa na msaada kwa pande zote. Nazungumzia upande wa kile ambacho kitafanyika, kwa sababu baadhi ya watu wameanza kuingia kwenye wasiwasi mkubwa kuhusiana na maamuzi ambayo wanaweza kuyafanya, huenda yakaathiri ama yakawaathiri timu zingine, kwa maana kwamba namna wanavyotarajia kile wanatamani kukiona, lakini maamuzi, lakini pia uwezo wa wachezaji ambao wanapelekwa kwenye maamuzi umekuwa ni uwezo mkubwa sana. Kwa maana kwamba ukimzungumzia Morrison kwa upande wa Young Africans ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwa namna yake ya kucheza, hasa ukielekea kwenye pambano kama hili kubwa ambalo linawakutanisha miamba hawa wawili wa soka nchini Tanzania. Nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Young Africans atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huu ambako mchezo wa kwanza ulitoshana nguvu ya bao 2-2, na wanakutana sasa Young Africans anakutana na Simba akiwa Simba yuko kwenye mwendelezo mzuri wa ushindi, lakini Young Africans alikuwa amepata matokeo kwenye mchezo uliopita. Nazungumzia mchezo dhidi ya Lions ambako alifanikiwa kumfunga mabao 2-0, mabao yaliyowekwa kambani na Ditram Nchimbi, yote mawili yamewekwa kambani na Ditram Nchimbi ambaye alitokea bench na kuweza kufanya kazi hiyo nzuri, ambayo kipindi cha kwanza kilimalizika kwa timu zote kutoshana nguvu, licha ya kwamba zilikuwa zinacheza vizuri timu zote, lakini mara baada ya pia ya kuingia kwa Ditram Nchimbi akaweza kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa nyepesi na kuweka kambani mabao mawili na kuwapa wananchi raha na kuepukana na zile sare ambazo walizipata mfululizo kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia ikiwa ni ishara nzuri kuelekea kwenye pambano la Machi 8 dhidi ya yao na Simba. Anazungumzia Young Africans na Simba, lakini Simba pia wana la ziada la kuweza kuona namna gani ya kuweza kufanya marekebisho ya hapa na pale katika kutengeneza mazingira mazuri pia ya kuelekea kwenye mapambano hiyo ambayo inaonekana Na pambano hilo linaloonekana kuwa gumu na la kuvuta hisia kwa pande zote. Nazungumzia mashabiki, wanachama na watu ambao ni wa karibu zaidi wanaofahamu soka la Tanzania, kwa sababu ya aina ya kindumbundumbu ambacho kimekuwa kikipigwa kwa kadiri ambavyo nafasi zimekuwa zikipatikana. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwa namna ya kiufundi ambao wanaingia kwenye mchezo huu. Kama kamati itaafikiana kwamba wanafungiwa michezo mitatu, nadhani itakuwa na hasara kiasi gani kwa timu zote? Nazungumzia upande wa timu ya Young Africans na timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho unakiona cha tofauti endapo kama wachezaji hawa wawili Jonas Gerard Mkude pamoja na mwenzake Bernard Morrison watakosekana kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo zitachukuliwa na kamati ya nidhamu kwa kuzingatia sheria hiyo nilikutajia, 38 kifungu ibara ya 5 kifungu cha pili ambacho kinaeleza wazi kuhusiana na maamuzi yanatakiwa kuchukuliwa, kwamba maamuzi yakichukuliwa ni maamuzi pamoja na faini. Hakuna kipengele kinachosema kwamba ni faini peke yake. Kwa kama kamati itaamua kupitia labda na kuweza kutoa onyo, haya yatakuwa ni maamuzi yao ya kibinadamu, lakini kanuni zinaeleza kwamba wachezaji watafungiwa michezo mitatu pamoja na faini ya shilingi 500,000, kitu ambacho kama zitafuatwa kanuni na kutafasiriwa vizuri sheria, maana yake ni maamuzi ambayo yanaweza kufanyika licha ya kwamba yataathiri timu zote, lakini pia yataleta heshima, ambako ni kanuni ya 38 ya VPL kifungu cha pili kifungu cha 5 ibara ya pili ndicho kinachoeleza wazi kuhusiana na kile ambacho kamati inatakiwa kukichukulia maamuzi na kuweza kukifanyia maamuzi, lakini hawajalimitiwa ama kupewa limitation kwenye muda kwamba baada ya muda gani hichi kinaweza kaanza kufanya kazi na kuweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa kuelekea katika pambano hili kwa pande zote mbili. Nadhani kipi kifanyike? Je, ni maamuzi ya kamati hii yaweze kufanyika ama unadhani nini ambacho kinafaa kufanyika ili kuweza kuleta mustakabali kwenye hili ambalo limekuwa ni gumzo, lakini pia imekuwa ni wasiwasi kwa mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, mahususi kabisa timu zote hizi mbili ambao wanaamini kwa kiasi kikubwa kwamba matokeo ya kila mtu anaamini anaweza kayapata. Ni upande wa Young Africans, upande wa Simba, wote wanaamini yanawezekana yakapatikana. Mchezo huu unapigwa Machi 8, ni miongoni mwa michezo ambayo imechukua tension kubwa sana, tofauti hata na ule wa Januari 4 ambao walitoshana nguvu ya mabao 2-2. Hii ikitaka kama kuwa fainali hivi, nani atakaibuka kwa mshindi ambaye naye pia atapata ule umwamba sasa wa kujua nani mbabe kati ya hawa wawili kwa kipindi hichi cha msimu wa 19 pamoja na 20. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.